Tukiingia upande mwingine, kuna watu na haswa mfumo ulikuwa umeanzishwa kwamba Kalonzo Musyoka ameingia kwa Ruto ama broad based government, lakini jana tumemwona akiwa na kina Sifuna na Linda Mwananchi wote kwa ujumla wakihutubia Wakenya wakisema kwamba hawawezi wakajiunga na William Samoei Ruto. Inamaanisha serikali imefika mahali ambapo wako desperate sana hadi wanatoa tu zile propaganda, at least watu waone kama watu wanaweza badilisha mioyo yao na akili zao, lakini mambo ni yale yale.
Kuna kitu ambacho mimi nazungumza kama nabii na kile ambacho nachoona. Ninaona bloggers wengi sana ambao wamelipwa mamilioni waeneze propaganda kuhusu wanasiasa wa upande wa upinzani, na ni wengi sana saa hizi. Ukienda kuingia, hata ukiingia kwenye mitandao utakuta bloggers wanaongea aidha kinyume cha Sifuna ama cha Kalonzo. DCP saa hizi kuongea kinyume chake ni ngumu, kwa sababu nao wanaelewa kwamba DCP tu ni ya Central Province. Kwa hivyo watu ambao sasa bloggers ambao wamelipwa wengi saa hizi wanaweza uvumi kuhusu Kalonzo Musyoka na mtu anayeitwa Edwin Sifuna. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu hao watu wawili mmoja wao atakuwa kwenye ballot. Edwin Sifuna na Kalonzo Musyoka, one of them ndiye atakaye kuwa rais wa nchi hii ya Kenya. Ndio sababu lazima bloggers kutoka sehemu zote watumie hiyo nafasi kueneza uvumi kuwahusu. Wamelipwa waeneze uvumi na mamilioni ya pesa yametolewa kueneza uvumi. Kwa hivyo wana wa Kenya, msifuate uvumi, msifuate uvumi kidogo. Picha ambayo ilikuwa inaonyeshwa pale ya Kalonzo wakisalimiana na rais ni picha miaka iliyopita, sio ya jana, sio ya juzi, ni picha ya miaka iliyopita. Lakini kuna bloggers tu ambao walilipwa. Kuna blogger ambaye alilipwa akasambaza ile nini hiyo clip, na si clip ya sasa. Ukiangalia ni clip ya kitambo sana.
Ina maana kwamba Linda Mwananchi kuungana na opposition, United Opposition, imekuwa pia ni mambo ambayo inaonyesha serikali kwamba mambo ishakuwa ama mambo imechemka kama vile unavyosema, na inaonekana kwamba ni Ruto alisema kwamba hapo baadaye kwamba bado hajaanza siasa na atasambaratisha upinzani, lakini vile vile anavyosema atawasambaratisha ndio wanazidi kukuja kwa pamoja.
Napoangalia jambo la kwanza napoangalia katika Biblia, The more Israelites walizidi kuteswa ndio walizidi kuongezeka, na ndio zaidi walizidi kuwa wa nguvu, wenye nguvu, walizidi kuwa taifa lenye nguvu. The more Herode aliendelea kuwatesa na kuwanyanyasa, Israeli ilizidi kuwa taifa la nguvu. Katika nchi ya Kenya sasa, rais wa Kenya sasa anaact kama Herode now times.
Farao.
Anaitwa kama Farao. Nao unapoona nani huyu rais wa nchi ya Kenya sasa anaact kama yule anayeitwa kwamba mfalme Farao. Farao yule ambaye alikuwa anatesa wana wa Israeli, na vile anavyozidi kuwatesa ndivyo alizidi kuwa na nguvu. So kitu ambacho kinachoendelea sasa, wakati ambapo Sifuna wanaongea mabaya yake, ndiyo anazidi kuinuka juu. Wakati Linda Mwananchi inazidi kupigwa vita, ndiyo inazidi kuinuka na kuinuka. Na natakwambia kwamba fungueni macho yenu. Kuna watu walisema kwamba Linda Mwananchi ni moto wa makaratasi. Ni moto wa makaratasi, ama Waluya wengine kama wakina Musa nini wakina ma DVD na Wetangula wanasema kwa Kiluya ni moto ya masakari. Lakini wacha niwaambie kwamba hiyo si moto ya masakari. Huo moto kuuzima itakuwa ni vigumu sana. Kwa sababu kile kitu Mungu ameingilia ndani, kile kitu ni vigumu sana mwanadamu kuweza kukigeuza.
Kalonzo alisema kwamba wakiwa na kina Sifuna kwamba hawana jawabu ama wana jambo lolote ya kujiunga na serikali na kufanya kazi na serikali. Ina maana kwamba wakati huu ni wakati mwingine, historia ambayo imeandikishwa katika taifa letu la Kenya kwamba ni wakati haujawahi onekana kwamba serikali inasema hivi, Wakenya wanasema hivi.
Na Wakenya wameamua kwamba mtu yoyote ambaye atajiunga na serikali ambayo iliweza kusababisha maafa kwa watoto wa wazazi wetu hapa katika taifa letu la Kenya, mtu yoyote atajiunga nao, basi itakuwa ndio mwisho wake.
Huo ni ukweli kabisa, kwa sababu kile watu wanafanya sasa ni kutoroka kwenye serikali. Watu wengi kile wanachofanya sasa ni kutorokea serikali, si kujiunga na serikali, ni kutorokea serikali. Na itakuwa vigumu sana wewe unaenda sehemu ambayo watu wanatoroka. Ati wewe una face sehemu ambayo watu wanatoroka, wanakimbia wakitoroka, itakuwa ni ngumu sana. So yoyote ambaye ataingia katika serikali sasa atakuwa ni adui wa wananchi. Yoyote atakayeingia kwenye serikali atakuwa ni adui wa wananchi. Na yule mtu nafikiri hata kutembea kwake itakuwa ni ngumu sana, kuzungumza kwake itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu atakuwa ni adui wa wananchi. Dismas Barasa hata kama anatumika, unaona akifika mahali pale lazima asema Sifuna ni ndugu yangu, Sifuna ni ndugu yangu.
Jana inaaminika kwamba aliweza kufukuzwa kule baada ya kukosa kuwapea wale walihudhuria mkutano wake na wakaanza kuimba Sifuna, na baadaye wanasema kwamba walikuwa wanatarajia 300, 100 waweke kwa Sifuna na 200 wanunue chakula.
Elewa kwamba hizo pesa Dismas anapeana sio zake, ni za kupewa. Na waelewa kwamba hizo ndio nguvu za Sifuna. Nguvu za Sifuna ni hizo pesa anapewa. Asipopewa hizo nguvu, basi asipopewa hiyo pesa, basi Dismas ni powerless. Dismas tu ako tu powerful kwa sababu ya kupeana pesa. Pesa zile akikosa, Dismas, hakuna mtu kama Dismas. Dismas is the past.
Didmas.
Naitwa ni Didmas. Didmas Barasa. Kama sio pesa za kupewa, Didmas ni powerless. Na muelewa kabisa, Didmas kama hatajiunga na Linda Mwananchi, Didmas ataanguka asubuhi na mapema.
Lakini washamwambia kwamba yeye hawawezi wakapea mtu kura ambaye kazi yake tu ni kutawanya vijana, na tunakumbuka kwamba kuna maafa yalifanyika pale wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022, na wanasema kwamba wao hawawezi wakampa kura. Pia Waluke ambaye yako katika chama cha UDA anasema kwamba Didmas hawezi akapata kura, watapea Tim Wanyonyi hata akikuja na chama gani.
Hiyo ni ukweli. Didmas hatapata kura katika wakati huu. Didmas hata anayefanya anajua kwamba yeye tu anafanya kwa sababu amelipwa afanye. Na Didmas ni kama broker ambaye anaendea pesa State House, kisha anachukua kiwango kidogo, anawapatia kiwango kidogo, anajiwekea. Kwa hivyo anajua kwamba asipovuna mapema saa hizi 2027 hata hana mahali pa kuvuna. Kwa hivyo hilo ndio shamba Didmas anavuna kwa saa hizi. Kwa hivyo anapopatiwa kama ni milioni 10, anapeana milioni 2, milioni 8, anajiwekea. So Didmas anajua kijana anavuna saa hizi.
Labda tukimalizia, unawapa ushauri gani serikali ama unampa William Samoei Ruto ushauri gani wakati huu tunaelekea uchaguzi mkuu?
Ushauri wa rais ni ya kwamba hakuna mtu anayemwasi Mungu na akasurvive. Hakuna mtu anayemwacha Mungu na maisha yake yakaenda vizuri, kwa sababu msingi wa Rais Ruto ulikuwa ni Mungu, na kama ule msingi ameuondoa maishani mwake, ajue kwamba basi kikomo chake cha utawala kinafika mwisho, kwa sababu msingi wake ulikuwa ni Mungu. Aelewe tangu mwanzo, yule rais aliyekuwa anaenda analia kanisani, huyo ndio rais tunataka, si rais saizi ambaye anaenda huku nje na kuzungumza tu na kusema uongo uongo uongo. Kwa hivyo ajue kwamba mahali alipoanzia arudi katika njia kuu, arudi katika njia kuu, mahali alipoanzia katika roho, mahali alipokuwa katika roho, mahali alikuwa analia katika roho, aanze kulilia hapo, arudi hapo akalilia hapo, manake hapo ndio Mungu anataka kae. Huu ni ushauri wangu.
Labda kwa wale ambao wangependa kuhudhuriwa kwa masuala ya kiroho, wape namba.
Nambari yangu ya simu ungetaka kunifikia, ninakupa nambari yangu ya simu, piga hata kama utapiga mara 10 usinipate, piga tu saa hizi, piga na kupiga zaidi utanipata tu. Kwa hiyo kuna mashauri masuala ya kiroho, kuna wengi wamenipigia wakiwa sehemu mbalimbali za nchi ya dunia hii katika dunia hii, kutoka Australia, kutoka Canada na sehemu nyingi ulimwenguni. Tunashukuru Mungu kwamba kuna wengi wana ushuhuda yale Mungu ametenda. Hata unaweza piga na pia kwa imani, kisha tumwamini Mungu katika ile tatizo litafika mwisho. Nambari ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu awabariki.